Kinachoendelea sasa hivi nchini Kenya kutokana na hawa watu wawili, Eric Omondi kama mchekeshaji, lakini pia amekuwa mwanaharakati sasa hivi, pamoja na Oga Obinna ambaye yeye pia ni mtu ambaye anafanya vitu hivyo hapa ambavyo anafanya Eric Omondi. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya video ya Oga Obinna kusambaa mitandaoni akimuaddress Eric na kusema kwamba anachokifanya zile mishe za kugawa unga kwa jamii, afu anakamatwa, anapelekwa polisi, anatoka, bado anarudia the same mistake. Yeye anaita kama ni mistake kwamba ni kitu ambacho Eric anakifanya kwa sababu ya mtu ambaye yupo nyuma yake. Ina maana Oga Obinna anasema kwamba Eric anatumiwa na kiongozi labda ambaye anampa kiburi cha kumpa hizo pesa za kwenda kupeleka kwa watu, lakini pia hata akikamatwa ana uhakika wa kutoka. Sasa baada ya maneno mengi sana ya kumwaddress Eric Omondi, Eric ameona sio shida, ngoja nikuonyeshe kwamba mimi pesa ninazo na ninachofanya ni kwamba sifanyi kwa ajili ya chama fulani ama kwa ajili ya mtu fulani, nafanya kama Eric Omondi na naona nchi yetu naenda kwenye swala ambalo mimi sipendezi nalo. Sasa Eric kama kioo cha jamii pia kutokea Kenya amemwonyesha jeuri ya pesa Oga Obinna kwa hizi video ambazo nakuachia hapa. First nakuachia video ya Eric Omondi akimuonyesha jeuri ya pesa, alafu ndakurudisha kwenye beef lilipoanza kwa Oga Obinna alipomtumia Eric kama ujumbe video hii hapa ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Lil CK, tazama hii beef.
Hey, Obinna, I told you I'm older than you, I'm richer than you, I have more money than you, I can help you. Naweza fungua radio station na nikuandike kama kitabu. Idiot. Bwana, hii ni sanduku ya kwanza. Sanduku ya, this is, you know how much this is? Idiot, that is 13 million. I've worked my ass off for 16 years. I made my first 3 million in 2008. Bado uko primary, unakojoa unakunia kwa diapers. That is, you know how much this is? That's the second one. This is the third one. This is the fifth one. 1, 2, 3, 4, 5. Idiot, your entire family. Conman, idiot, mwizi, Nigerian fake. Don't ever address me. Don't ever address me, idiot. Unaongelesha nani? Kwanza kabisa unaongelesha nani? Don't you ever address me, idiot. This is money. This is money. Hii ndio pesa sasa. This is money. This is money. This is money. This is money. Umesikia? This is money bwana. This is money bwana. Bwana, this is money bwana. Bwana, this is money. Idiot. Idiot, this is money. 16 years worth of working. I'm not a con man. Idiot. Hiyo ni sitting room tu. Hiyo ni sitting room tu. Wacha nikuonyeshe bedroom. Hey. Idiot. Don't ever talk or mention my name. Ishi kwa pesa, nalala kwa pesa. Idiot. Huh? Huh? Ona duvet. Ona duvet. Ona duvet. Ona duvet. Duvet. Don't ever talk to me. And don't ever address me. Beba, I'm okay. Uko sawa? Niko sawa. Obinna, you are full of shit. Huh? Jen. Jen. Hauku nini? Hauku empty hii nini hawa? Hauku empty hii dustbin. Kuja enda tupa takataka. Ongelesha. I give people unga out of my hard-earned cash. My sweat. I've worked for 16 years. 16 years. Nikipeana unga ni pesa yangu. There's no one behind me. Hakuna, there's no politician. Mimi si wa Azimio, mimi si wa UDA, mimi ni Eric Otieno Omondi.
What's up, everybody? Obinna here. So, there's something that I've been meaning to talk about. I've been thinking about it. Okay, someone. Okay, both something and someone. Eric Omondi. So, Eric has been doing this thing for... He's giving away unga kwa barabara, nini, all this drama anapiganga, mara amebeba CV za watu. You know, tunaenda State House. Da, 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 da. They never really amount to anything if you pay close attention, but it gets the right attention, right? People talk, okay, right? A bunch of people will talk about it. But if you don't see through it, you'll think, hey, yeah, this guy, he really means well. You know, he's fighting for Moto Mnyonge, but the way he's doing it is wrong. You know, Eric, this is a problem that I always have with you. The way you're doing a couple of things is wrong. Yes, you have a situation. So you're trying to do what Baba is doing, but you are Baba on a budget. You know, Baba at least anatuma kina Sifuna and the rest, da, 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 wanapiga kelele. Wewe uko peke yako. Then you'll hire a couple of people and be, oh, like the unga story I saw you nagomanisha some innocent passerby. No, umetuma na Ruto. Like, really, bro?
Tumwa, don't cut my unga. Of course I will. Umetuma na Ruto. Umetuma na Ruto.
So this is what I've realized that most people will not realize. Eric Omondi is a project. There is something that is being worked on. There is something that is happening. Si naona sinema ndiyo anakuja na unga 5 kg anataka kupatiana hapo, ile gunia ya 60 kg anapatia watu unga kidogo kwa street, watu watano wa sita nini. He's a project. Because there are only two ways. You saw the Sonko video that I did, eh? And after analyzing the Sonko video very well, I told you, for you to make 30 million, this and this, what you will need, da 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 da, or you'll need a lot of patience. So that's the same thing that, because with the amount of money that people put into activism, you know, unafika kwa barabara, unashikwa huko kwa koti, unafanya nini, unafanya nini. The only way Eric can manage to pay for all those cinemas, two things. One, he's a project. There is someone who's funding him, whether it's Wanjigi, or it's Baba, or it's Ruto, or it's whoever. Someone is funding all those cinema that he's doing. One. Or number two, wash wash. He's a con man. He's a thug. There's somewhere he's getting the money from. You see, there's always an end to an means. Because ile pesa umeng'ang'ania, ili uende upatiane, there's a process, you know, una calculate, unapiga hesabu zako vizuri. But this guy just shows up in the street for nowhere and just says, okay, guys, naenda kupatiana unga, afike, apige kelele nini, tunapeleka CV State House, apige kelele nini, ashikwe, afinywe, kesha kokoti, the next week is on a different place, ameenda Kisumu, ameenda wapi. So Eric, I've seen what you're doing. Maybe the intention is good, but the way you're doing it is wrong. And also just be honest and just tell people, pesa unatoa wapi? You are someone's project. That one you can take to the bank in the morning and cash it out. Or wewe ni mwizi. And Eric, this comes from a good place. Just be honest na ongea na watu. Wacha kudanganya watu. Stop lying to people. Oh, go. A project.